Bana, upepo mliompa Chino Kidd mpaka kwa hivi sasa, basi yeye ajali hili wala lile. Yeye anachokijali kwa hivi sasa anajali kuachia mangoma makali huku akiwa anatizi katika sehemu tofauti tofauti. Ukiangalia hii hapa ni ngoma ya tatu, hii inaitwa Barcelona. Sasa utajifunza kitu kimoja kwamba Chino Kidd alitafuta upepo, baada ya kupata upepo basi lengo lake ni kuachia magoma haya. Ukimwangalia shemeji yetu yupo nyuma yake. Sasa hapo utajiuliza hii management ya Chino hivi sasa ina mpango gani na Chino? Chino anategemewa labda kwenda international zaidi, kwa sababu kibongobongo jina limeshatawala, katika klabu jina limeshatawala, pesa anazozipata kwa hivi sasa sio mtu wa mchezo mchezo. Sasa swala zima la Marioo kulalamika kwa hivi sasa sio kitu ambacho kitamuumiza Chino, bali ni kitu ambacho kitamfanya Chino azidi kwenda mbele zaidi, kwa sababu anampa headline katika mitandao tofauti tofauti, lakini pia hata katika platform tofauti tofauti, watu wengi wakiwa wanamzungumzia Chino Wanaman, Chino Wanaman. Sasa hiyo inampa Chino nafasi kubwa sana, na kwa kifupi ana nyota kali sana, kwa sababu kwa msanii kama yeye kuja katika game na kuweza basi kuteka kwa nafasi moja au nyingine, hiyo ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi hawana, na kwa Kichino hiyo imekuwa kama vile advantage kuwepo chini ya Marioo, kuwepo chini ya Rich Mavoko muda mwingi alipokuwepo. Sasa ikampa nafasi kubwa sana kwake basi kuweza kutimiza malengo yake katika dunia hii ya sasa. Ngoma hiyo inaitwa Barcelona. Muda sio mrefu ataachia EP, na kwa hivi sasa hii hapa ni ngoma ya tatu kutizi. Basi bana, Mr. Una zaidi kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.